Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwa mama yetu waekee hapa tu chini imamu, mashallah, pangia hapo. Kuna Waislamu ambao tulitangaza mambo ya huyu msichana wetu alhamdulillah, lakini Waislamu mashallah tumepata respond nzuri, na kuna ndugu zetu ambao waliahidi watafanya shopping ya kwanza na ametufanyia shopping na alhamdulillah tulipata fee namna tulivyokuwa tunataka, fee imepatikana, na kuna ndugu yetu ametupromise, ametuambia atalipa hiyo fee ya miaka 3 inshallah, hiyo imebaki. So mama, ujue kuna ndugu yetu ametupromise, Muislamu, amesema hiyo fee atalipa ya miaka 3, hiyo imebaki. Amesema atasimamia. So Hii ndio nini tumepata
Vitabu. Vitabu zako
na
bagi yako mashallah.
Huwa nataka na kuna nini geometrical set iko hapa. Umetoa eh? Geometrical set iko hapa. Vitabu ndo hizo na
Bagi ndio hii mashallah. Bagi ndio hiyo
bagi ya shule nini iko nini kaa hivi. Alafu leo alhamdulillah tumepata baba wa boma na tumeshukuru sana kwa kumpata, lakini kabla sijafika kwa baba ya boma kuna request tulikuwa ndugu yetu ametoa, mwenye ametufanyia shopping hapa, alikuwa amesema tununulie msichana simu na mama ya 1500 1500, lakini shule haikubali mambo ya simu, so msichana hatutampatia simu. Simu tutapatia mama shilingi 3000 ambazo zilikuwa zimetolewa 1500 1500 ili apate simu, mama ndio apate simu. Kipata simu mama, kuna ndugu yetu amesema kila mwisho wa mwezi atakuwa akiangalia shilingi 2000 ya mtoto, shilingi 2000 kila mwisho wa mwezi ni pledge ametoa. Taona venye itaendelea inshallah. Nitakuconnect tujue namna gani itakuwa ikikufikia shilingi 2000 kila mwisho wa mwezi, ametupromise hivyo. So 3000 nitakupatia uende utafute simu alafu na line, alafu nipate hiyo namba yako nijue tutacommunicate namna gani inshallah. So ndio hivyo tumefikia hapo, na alhamdulillah kwa neema ya Mwenyezi Mungu sisi tunarudisha shukurani sana, kwa sababu hatuku expect respond ya aina hiyo, lakini Mungu ametujalia respond ikawa ni nzuri, haikuwa mbaya, na tukapata kila kitu tulikuwa tunahitaji ya msichana. Hakuna kitu imebaki. Sasa ni kumchukua kumkimbiza kwa shule na sisi tuende shughuli zingine. Ila ningependa baba aongee maneno mawili tu. Ona ikorwo kwaria na Gikuyu niĩ nĩngũmatafsiria. Yani kuna hawa ndugu zetu waliposikia umetupatia huyu msichana mashallah, na wamefanya nusura na imepatikana, shule imepatikana na aendelee kusoma vizuri, na tunashukuru sana. Wewe unamwachilia anakuja madrasa na unaona havai vibaya, anavaa vizuri, so kuna adabu nzuri anafunzwa na mambo mengi. Na wewe pia tunakukaribisha katika Uislamu. Ithiramu nĩ dini ĩtarĩ maũndũ maingĩ na nĩ dini ya ma na kĩ. So tunakukaribisha katika Uislamu na atakutembelea day by day, watu wanaendanga hivyo wakijuana, so tutazungumza mengi. So tulikuwa tu nataka zungumze mawili, kama utawarudishia shukurani ambao wameshikilia mtoto, alafu tusikie mama, alafu tumalizie na maustadhi, alafu kuna mahali moja tumeona ni pande ya choo, tutaiangalia tuone vyenye iko saa hii saa hii, so wanaotizama waone, tuone tunaweza saidiana namna gani pande hiyo, lakini hiyo tawaonyesha saa hii inshallah. Haya, nafasi ni yako, dakika moja.
Woiga njarie na Gĩkũyũ.
Ũngĩaria na Gĩthweri no wega, ukiongea na Kiswahili ni sawa, ukiongea na Kikuyu mimi nitatafsiri tu, hakuna shida.
Njarie na Gĩkũyũ.
Haya.
Niĩ hakwa nĩ gũcokeria andũ acio ngatho.
Naam.
Itangĩhota ona kuga nĩ atĩa nĩ gĩko kĩrĩa mekĩte.
Asante.
Tondũ mena ngoro ya ũmũndũ. Ti andũ aingĩ ũngĩona magĩka gĩko ta gĩkĩ. No acio nĩ merutĩire mwĩrĩ na indo ciao na magetĩkĩra gũteithia. Niĩ hakwa nĩ kũmacokeria ngatho mũno na Ngai wa muoyo amarathime. Na amahe kĩndũ na kĩngĩ.
Asante sana.
Asante sana. Anasema yeye hana ya ziada mingi isipokuwa ni kuwashukuru sana wale ambao wamefanya hii nusra. Allah awaangalie, awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu mmesikia wito na mkanusuru huyu mtoto, kwa sababu mtoto ni wa jamii na mkafanya nusra kubwa sana. Yeye ameshukuru sana sana sana. Nadhani mama naye atatuambia kitu moja, alafu tusikie maustadhi, manake hali ndio hivyo na tumetimiza ahadi namna tulivyokuwa tumeahidi.
Mi narudisha asanti na shukurani kwa Mungu na kwa Allah kwa vile mlikubali kutusaidia. Sina neno ingine, naambia Allah awabariki sana.
Amin, amin. Mashallah, mashallah, mashallah. Inaonekana msichana anafanya dawa vizuri sana mpaka anajua Allah. Allah ni Ngai, niwe wobile iguru na ardhi. Yaani ndio Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kila mtu ndiye amemuumba, ndiye anaitwa kwa jina moja ya Allah, ndio tunamuita wote. So nadhani Ustadh Ali, alafu Imam, alafu tuko na shekhe wetu Hassan Kariuki pia ametutembelea. Tuko naye kila wakati. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ambayo tuko na furaha sana kwa sababu yale tuliweka kwa mtandao, mashallah, mandugu zetu wakajibu yale tuliomba wameleta, na Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie fi dunya wal akhirah. Na sisi pia ambaye tumeishughulikia hii kitu kidogo kupatikana, Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru sisi sote na atukutanishe katika Jannatul Firdaus. Yangu ni machache hayo tu, lakini ningewahimiza Waislamu wenzangu, walaalayaal, Ilaah asaa mahad iyo shukri iskale. Walaalaheena wixii aan weydiisanay waa ka soo jawaabeen oo Ilaah dartiis ay u soo jawaabeen. Kuwii adduunka iyo aakharaba ku faa'iidaysta Allah ka dhigo, Jannatul Firdaus Allah ka wada waraabiyo. Walaalayaal, cilmiga la baranayo dugsi sare keliya ma aha. Maanta waxaan helnay in gabadhii walaasheen ahayd oo iskoolka laga bixiyo hal sana waa ka shubnay, Ilaah dartiisana ula baxnay, walaalaheena way bixiyeen. Nin walaalkeena wuxuu ka ballan qaaday ilaa 3da sano hartayna inuu shubo bisha 10aad meelaha haddii la gaaro. Walaala, gabadhan waxaan doonaynaa waa gabar muslimada. Waad aragtaan waalidiinteedii dad muslimiina maaha. Dacwaan ku sii wadnaa inay iyagana shahaadada ay qaataan. Walaal, gabadhan aan garab u noqonno, dugsiga sare marka ay dhammaysana jaamacadda sidii lagu geyn lahaa aan falkeeda galno. Taas ayaan aniga idinku soo baraarujinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Karibu ustaad, imaam wetu, maasha Allah, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafikiri mimi sina mengi ya kusema ila ni kumrejeshea mwanzo Allah shukrani na vile vile kuwarejeshea ndugu zetu Waislamu ambao kwamba wamejitolea kwa hali zao na kwa mali zao kufanya nusra kama hii, bila kuwasahau ndugu zangu hawa kina Sheikh Ali, Sheikh Salim na Sheikh Hassan Kariuki kwa juhudi zao. Kusema kweli wamefanya bidii kubwa hapa mashinani. Kuna matatizo mengi, kuna mambo mengi ambayo kwamba alhamdulillah wamejaribu kushirikiana na sisi na alhamdulillah kwa kiasi fulani wakitangaza na majibu vile vile inatoka kwa Waislamu. Kwa hivyo mimi ni kuwashukuru na pia kuwaomba Waislamu tusisahau maeneo haya ya ndani. Kuna mambo mengi kwenye meza ambayo kwamba inshallah Allah akituwezesha na kwa ushikamano na ushirikiano kama huu yataweza kufanikiwa. Naomba Allah yule aliyetoa kile alichotoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie na ajalie haya katika mizani ya hasanati yake katika kesho akhera. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Ustadh Hassan Kariuki.
Naam, Ustadh Hassan Kariuki pia afike aseme mawili matatu. Nadhani tumepata bando mbili za unga wa ugali, tumepata bando moja ya unga ya ngano, hizo ni bando tatu. Tumepata mchele kilo 25, tumepata mafuta 10 liters na kuna sukari Kilo 10, na kuna majani, kuna sabuni ziko hapa na kuna chumvi. So na hizo zingine ndogo ndogo, hiyo ndio ile shopping ambao uwezo umefika. Manake vitu navyo vimepanda, sio mchezo. Nchi ya Kenya tunaomba tu dua Mungu atufanyie pesi, manake ndo hivyo, hali imekuwa si hali, yaani unakuwa na pesa lakini zinaisha haraka sana. Ustadhi Hassan Kariuki inshallah.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Kwanza natoa shukurani kubwa sana kwa sababu mambo kama haya inafanyika, sio watu wengi ambao wanaweza fanya mambo kama haya isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Na Mwenyezi Mungu wako na waja wake ambao wakisikia kitu ambayo inahusiana na dini wako katika mstari wa mbele katika kutanguliza kile Mwenyezi Mungu amewapa. Kwanza wale ambao wametoa hii na wale ambao wameshughulikia mtoto akaweza kupata masomo na shule, tunaomba Mwenyezi Mungu Allah katika pale wametoa katika mifuko yao, Mwenyezi Mungu aijaze waweze kuendelea na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu si kitu rahisi, si kitu rahisi kutoa kitu, ni imani. Na Mwenyezi Mungu, nasikia Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu watu waumini, waumini, waumini. Kwa hivyo waumini wako na tutazidi kusaidiana nao. Ile kitu ningewahimiza tu wale Waislamu ambao wanaishi katika miji, especially hapa kwetu Kenya, tuache sana kukaa katika miji, tutembeeni mashambani. Zile misikiti za mashambani ziko na shida kubwa sana. Unakuta watu wako huko hawajui ni nini ama nini. Tutembeeni huko, watu wengi wana mambo mengi ambayo hakuna. Tuwe tunatembea weekendi, badala uende ukakule raha pahali fulani, afadhali utembee huko, ujue ile msikiti ya pahali fulani, msikiti ya Karai inakaaje, msikiti ya Githunguri inakaaje, msikiti ya upande ya Kiambu inakaa namna gani. Je, pande hiyo kuna msikiti? Kwa sababu unapata msikiti moja iko hapa, unaenda kilomita nyingine, kilomita 200 ndio upate msikiti, ama unakosa kabisa. Kwa hivyo tungetaka hii tushirikiane sana, na tumeshukuru sana, na nimeshukuru sana, tumeshukuru sana mzee wetu mwenye boma, ni mzee kama mimi na ni mtu mzuri, ametupatia msichana hapa wakiwa na mama pale, ni watu wazuri, na huenda Mwenyezi Mungu akipenda atakuwa na sisi pamoja. Ningependa mzee tuwe na wazee kwa wazee. Mungu akitaka atakuwa tu. Kwa hivyo na yeye anasema hanaga vita na dini, hana vita na dini yoyote. Kwa hivyo ni watu wazuri. Kwa hivyo tumeshukuru, na Mwenyezi Mungu atubariki sisi zote na atufungulie riziki sisi zote, na tutaendelea tu kusaidiana katika pale tutakapoweza inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. No kukaka odo tasema kitu ndogo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Usilie, wewe sema tu kitu. Mimi nadhani analia kwa sababu ya furaha na nini ile nusra imepatikana. Ni huko hata kuwaka kutoka nini? Haya. Na kuna Waislamu nimesema Kariuki unaweza chukua ndo tuende. Kuja nani mzee? Kuja tu mzee. Waislamu kuna choo ndio tumeangalia hapa tukaona, kwa sababu dada yetu ni Muislamu na choo huwa ni kitu muhimu sana namna mnavyojua Waislamu. Na hii choo njoo hapa Hassan, nataka na ungerudi pale hivi uchukue vizuri ndio ionekane ukamwenoyo. Sijui kama umepata nini yake, view yake vizuri, Waislamu waione. Hali ya choo ndio hiyo mnavyoona. Hii ni choo. Hali ya choo ndio hivyo unavyoona. Ukiangalia kule imekulika na hii inaitwa mchwa. Na hapa inaweza ikabomoka wakati wowote. Namna sasa unavyoiona hii ndio choo, ndio mahali ambao wanajisaidia. So ombi letu ilikuwa ni moja kwenu Waislamu, manake tumefanya nusra pande hiyo na mzee ametueleza hapa. Hebu funga hivi.
Unaweza ichukua hapo. Mzee ametueleza hii choo haijachimbwa kitambo, imechimbwa hivi karibuni. Kwa sababu imechimbwa hivi karibuni, tulikuwa Hassan, sijui kama utapata view vizuri ndio tupate sisi pia, wasione kuna watu wanaongea na hawapatikani. Choo namna ilivyo, tulikuwa tunaomba ombi moja tu, wallahi imefanya nusura kubwa sana. Tupanue hapa mpaka hapa hivi, ipatikane bafu moja na choo, yani choo iwekwe simiti, inaitwa slab.
Slab.
Tutengeneze hii, tubomoe, iwekwe choo angalau kidogo, itakuwa ni smart, ambao hata akitumia na maji inakuwa ni wepesi. So tulikuwa tunaomba, tuna hiyo ombi ambayo nadhani mzee wetu unaweza kuwa na rafri ambayo kama roli moja hivi inatosha, si ndio? Roli moja ya mawe si inaweza tosha bafu na choo? Roli moja ya mawe kana ni roli igire?
Ĩmwe no ĩigane.
Roli moja nadhani inatosha ya mawe. Roli moja ni kama how much hapa? Mawe inatoka pande gani hapa?
Ndingĩheana roughly ũrĩa ĩrakinyia.
Okay. Asante. Imamu njoo wewe hapo utakuwa na nini?
Unajua mambo ya mawe
Maanake nataka tupatiane roli moja itatosha bafu moja na choo, manake ni kuweka tu ni kuweka slab vizuri, tuweke bafu hapa moja na hii choo itengenezwe tu iwekwe slab vizuri, hii tubomoe tuweke lori moja. Lori moja si itajenga choo na bafu?
choo na bafu.
Lori moja hata ni mingi. Unataka kujenga choo size choo pamoja na bafu.
Choo inapanuliwa kidogo na bafu kubwa kidogo.
Hiyo unahitaji
Unaona kama ile ya msikiti unajenga choo
Ya, kama ya msikiti mbili
tuwili.
unafanya subdivision, unafanya katikati.
ya. Unapata tu subdivision katikati.
Hiyo unahitajia mawe kama 250.
Mawe kama tuseme lori moja. Lori moja ni how much hapa?
Piece moja wanauza piece, wanauza per piece.
Piece moja ni ngapi?
Piece moja ni 45 bob.
Ngoja tupige picha hapo. 45 45 na ni mawe, nimesema mawe ngapi?
45 bob.
45 times 250.
Amesema kama 250 hivyo.
45, eh? 45 shillings times 250, eh? Pieces ni 11,250.
Tufanye
11,000.
inakuja 11,250.
200, lakini bado transport ujue.
So hiyo mawe tumepata, transport simiti tutakuja.
Weka transport 300, weka simiti 7,000. Oh.
Mawe pamoja na transport inakuja ngapi?
Mawe ongeza tu shilingi 1,000 hapo.
Ongeza
1000 inakuja.
Itakuwa 12,250.
Haya, so mawe inakuja roughly 13,000 roughly, si ndio hiyo?
Roughly, yeah, roughly 13,000.
13,000 mawe.
Pamoja na transport yake.
Tukipata 13,000 tutakuwa tumepata hiyo mawe ambayo itamaliza hizo room mbili hapa, choo na bafu. Haya, tuje kwa simiti. Simiti itakula kama ngapi hivi? Unajua wewe ndio umejenga juzi pale msikitini, mahesabu mimi najua uko nayo na ndio nataka tupatiane ndio tupate simiti kama na kukoroga na nini.
Simiti hata plus ukihesabu plus kukoroga na hiyo ya plaster weka.
Na kukoroga kunahitaji chuma kwa sababu ya choo.
Kunahitaji chuma.
Kunahitaji chuma.
Kunahitaji chuma D12 na bado kunahitaji poles.
Ya pesa ngapi yote?
Pesa ngapi hivi?
Nini hizo simiti itakuwa kama 14,000 kwa sababu mfuko moja ni around 700, alafu hizi chuma moja ni hiyo D12 moja ni 1200. Unahitaji kama mbili hivi, chuma mbili 3000.
Chuma mbili, 3000 plus
Binding hiyo itachukua kilo moja, hiyo ni 180. Alafu ballast kama tan 2 iko sawa, hiyo ni 4000.
okay, tuseme 13,000.
Plus 14,000 amesema ya nini?
10,000, 13,000 plus 14,000 plus 14,000, eh?
14,000 plus ya chuma
Okay, plus 14,000 plus chuma ngapi?
Plus 3000.
3,000, weka chuma.
Plus 3
Ballast pia, ballast ni kokoto.
Ballast ni kokoto.
3,000 plus 3,000, eh? Okay, plus 3,000.
Naam.
Aha, imefika 30,000. Aha.
Plus ongeza nini? Ongeza mchanga.
Mchanga ya
Ngapi?
Mchanga kama tan 5 hivi.
Tani tano ni pesa ngapi?
Hiyo piga 1200 times nini? Times 5.
1200. Tulikuwa na 30,000, eh?
12,000, 1200 times 5 inakuja
So ni umesema 1200 times
1200.
5.
5. Okay, times 5 itakuwa 6,000.
6,000.
Oh, sorry, sorry, mimi ndo nimekosea bana.
Umesema 12,000 eh?
1200.
Oh, 1200 ah.
1200 times 5 times 5
Oh, 1200. 1200 times 5 sasa ni kidogo bana. 1200 times 5 times 5 times 5 itakuwa 6000.
5 6000 flat.
6000, yeah, 6000 plus 30,000.
36.
36,000.
36,000.
Labor.
Haya, goja kwanza, kuna roofing ya mabati.
Roofing, mabati. Itaingia mabati ngapi hapo?
Rumu hizo mbili, choo na nini, itaingia kama ngapi hivi?
Choo moja itaingia kama mabati 4.
Yote.
Ipatie 5.
Yote.
Mabati
So mabati 5.
Patie 6.
Wacha tuipatie extra 6.
6. Bati moja ni pesa ngapi?
Na mabati tulikuwa tunanunua ngapi? Bati nimesahau.
Itaingia mita 2.5.
Ilikuwa
Binda 2.5. Tulikuwa tunanunua ngapi?
6000.
Hiyo inategemea na quality ya nini ya mabati yako.
Siku ile tuli 1000 na ngapi?
Mabati moja quality nzuri ni 1400.
1200 na kitu. Piga 1400.
Inategemea kama unanunua hii ya kawaida ama unanunua kala.
Ah, shuni. Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Unaenda na tuko kwa mahesabu na tuko live kwanza. Haya,
Mabati patie 6,000.
mabati tunapatia 6,000. So 36 plus 6, si ndio?
Na mbao. Kuna mbao
36 plus 6 inakuja 42.
Mashallah, mashallah.
42 plus mbao, mbao inaingia kama
mbao misumari patie ngiri 5.
Mashallah, mashallah. Sisi sote ndugu yangu.
tupatie ngiri 5.
Mbao misumari
So 42, na hesabu inakuja. So tuseme ni 50,000.
50. Chos.
Roughly 50,000. Na hatujaweka reba, wacha hivyo. Hii ni material tumeweka.
Hiyo ni material.
So ni kama 55 hivi. 55. Ndio hiyo tunaweka na reba, si ndio hiyo? Kama almost 55
Weka 60.
ama 60,000.
Kuja chini itakuwa
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. So hiyo choo na bafu ndio imalizike kila kitu, roughly ambayo tunaona ni 60,000 inshallah. So kama kuna Muislamu atakuwa ameguzwa mahali na ana uwezo, sisi kazi yetu ni kukupa update. Kila kitu tunakupa update, maanake hakuna mambo ya hivi wala hivi, ni kukupa update. So tunahitaji kama 60,000 ikiwezekana, because hii ni pledge, tuna pledge. Manake ombi tulikuwa tumeomba na ikapatikana, alhamdulillah, tumeshukuru sana. So tuna pledge ikiwezekana, msichana pia apate bafu nzuri ya kuwa anaogea na wazee na baba yake pia, bafu iwe nzuri na choo iwe nzuri, manake hii choo pia ni very risky sana. Because namna mmeiona hali yake ndio hivyo. So twaomba almost 60,000 inshallah, ikiwezekana. Tukipata, sisi kazi yetu tukipata hata kesho, imamu anamwambia kazi tunaanza kesho kesho, na imamu anakuwa anasimamia kazi, ikiisha ndio hivyo tuna hand over kwa mzee wa boma, sisi tunaelekea. Manake kazi yetu ilikuwa ndio hiyo, na mzee wetu bado mimi naendelea kumkaribisha katika Uislamu. Kanzu yake mimi kwanza ndio taleta, yani kanzu yake mimi ndio nitaleta, siwe na wasiwasi. Roughly tumepata ni 60,000 ambao hiyo choo ndio iishe.
Itatosha. Choo tunaweka gani?
Ndio tumeweka,
Choo tunaweka ya
choo hatujasema tunaweka gani, tumeweka nini?
tunaweka plate, lazima iwekwe plate ya chini.
ya chini.
Ile plate ya chini.
Ya chini na choo hata sio tutaizungumza.
Ya. Ya, ndio tumeweka hiyo 60,000. Mahali italemea ndio tutawaambia tumefika hapa na imelemea hapa inshallah.
Mashaallah, mashaallah.
So hiyo ndio ombi letu, almost 60,000 ndio tumalize na mambo ya choo inshallah. Sasa wacha tuone kama tutamkimbiza msichana shuleni sisi tukielekea, ama kuna mtu mwingine ana ya ziada.
Nafikiri imetosha hapo.
Imetosha eh? Inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.